Blaza.
Ah. Eh, bwana wewe. Ah. Wewe Beni.
Vipi ndugu yangu?
Ah. Wewe.
Tulia basi na wewe naye.
Ah, wewe.
Ah.
Oya.
Vipi ndugu yangu?
Wewe vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Ah, Beni. Wewe imekuwaje mwanangu?
Da, maisha kaka, maisha.
Acha mambo yako wewe bwana, wewe bwana wewe. Ah. Unazinguaga wewe naye bwana wewe. Ah, Beni kitambo?
Kaka.
Gaza. Ah, siamini.
Naona sasa hivi na
Eh, nakuacha kijijini huku bwana kijijini.
Da, kweli bwana, nashukuru Mungu.
Vipi ndugu yangu? Ase, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana kaka.
Karibu sana.
Ah, ndugu yangu maisha.
Dogo, hivi unajua huyu kazaliwa hapa? Yaani kazaliwa hapa, tumesoma hapa chini bondeni.
Yaani blaza mimi hata kumjua simjuagi.
Ah.
Ah, wewe kipindi hicho yani ulikuwa bado mdogo dogo sana.
Kasoma hapa, kamaliza. Alikuwa mwizi sana wapeni mwanangu.
Ah, acha mambo yako.
We, aise karibu sana Beni. Karibu sana.
Harakati poa, harakati zinasemaje?
Karibu sana, harakati zipo, tupo na shughuli zetu ndugu yangu.
Au sio?
Eh.
Ndugu yangu wewe.
Oa.
Bwana mimi nashukuru sana bwana.
Ah,
Haina noma.
Nashukuru sana.
aise yani.
Sasa mdogo wangu
Ah, tulia bwana blaza naye.
ndio utakunywa eh?
Sasa hiyo naye mimi nini sasa nitakuwa nipea nini?
Sina kulinda au?
Unalinda wapi naye kukusindikiza tu naye nataka tena aanze kunanilia hapo.
Beni, hapa kijijini sio mjini.
Kweli.
Kwenu hata ukiomba ukiuliza njia tu unatakiwa ulipe Beni. Aise karibu sana ndugu yangu.
Asante mdogo wangu, mimi nashukuru sana.
Haina noma.
Unajua mimi
Oya. Bwana, unajua huyu mwanangu sana.
Ah.
Yaani shule darasa hilo.
Moja.
alafu mwambie mimi nimezaliwa kwenye hichi kijiji. Mimi yani sema nimeondoka kitambo sana.
Yaani kazaliwa hapa, tumesoma hapo bondeni hapo Awe alikuwa mwizi wa peni huyu.
Ah, acha mambo yako bwana wewe.
Poa, sema sasa blaza.
Acha.
Poa. Mimi hivyo bwana, mimi nilikuwa nashuka nikakutana naye mshikaji.
Bana haya poa, mimi nitakuona baadaye.
Kwa niingie. Haina noma.
Tuko pamoja sasa.
Poa poa.
Beni. Ndugu yangu.
Poa blaza, poa.
Wewe fresh.
Unajua siamini.
Bwana mimi kama nilivyokuambia nitakuja.
Akajaga nani? Je, bwana siku kaja ananiambia bwana hata nimekutana na Beni.
Chili kwa hapo kidogo.
Beni bwana akasema atakuja. Beni anakuja eh.
Za asubuhi ndugu yangu.
Sasa kumekucha.
Oh, bwana wewe.
Niambie.
Kama kawaida sasa.
Eh.
Mimi naona niingie mtaani kidogo hapo nikaangalia kama naweza nikapata mzigo.
Aha. Ha? Sawa, lakini unaonaje kama ningekupeleka Beni?
Ah, sijali ndugu yangu. Kwa nini kusumbua wakati mwenyewe naweza nikaenda tu?
Beni utapakumbuka kweli?
Hata kama ndo naishi mjini, ndo nyumbani kwetu nipasahau kusema kwamba nitapotea, siwezi kupotea bwana.
Ah, sawa, mimi nikutakia safari njema kaka.
Nashukuru. Baadaye kidogo.
Nenda urudi.
Ah, mida kidogo.
Haya bwana poa.
Poa.
Haya.
Alafu hivi mzee Rumwecha kule chini bado analimalima mahindi kule?
Bwana kwa Lumwecha bwana hapana. Maana kuna kipindi hapa kati alikuwa anaumwa nimesikia.
Ndio.
Watoto wake wakaja wakamchukua wakaondoka naye. Hapa kama pa kuanzia wewe, hebu nenda kuanzia kwa chini kwa mzee Dienga.
Ah, kwa mzee Dienga.
Eh, yani nyumba kwa Lumwecha hivi kwa chini hivi kidogo.
Napakumbuka.
Si ndio?
Eh.
Eh, basi nenda kaanzie pale.
Hilo nitapakumbuka tu.
Haya poa, mimi bwana.
Nitapakumbuka. Ah, dada mtu. Mambo.
Poa mzee.
Mzima uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Kidawa.
Wow, hongera Kidawa, na jina zuri sana. Ah, Kidawa ni mwenyeji kwenye kijiji hichi?
Ndiyo, lakini sio kijiji hichi. Kijiji cha huko chini Msongozi.
Ah, Msongozi.
Mm.
Nakisikia sana hicho. Ah, mimi ni mgeni hapa na siku kama mbili tatu hivi nimekuja hapa, lakini ujeji wangu pia kuna baadhi ya vitu waga na kusanya kusanya vijijini, mazao.
Mm.
Muda mwingine nakuja nachukua kuku kwa waga na kuja nanunua kwa bei ya jumla huko, afu nasafirisha mjini kwa ajili ya kwenda kufanya biashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Kidawa, kama ingewezekana sio mbaya, ungenipa namba yako ya simu ili hata kama Napata mtu yani angalau nipate mtu wa kunipiga piga kampani nini, kunionyesha onesha baadhi ya mazingira au maeneo ambayo naweza nikapata vitu.
Mimi sina simu.
Hauna simu?
Mm.
Acha uongo Kidawa bwana.
Kweli sasa kwa nini nikudanganye? Sina simu.
Kwa dunia ya sasa hivi hapa, sababu sasa hivi mpaka mtoto wa miaka 12 ana simu.
Sawa, lakini mimi sina simu.
Ya, haya bwana. Kwa sasa mimi nikitaka kupata na kupataje?
Uje nyumbani.
Nyumbani kwenu?
Mm.
Kwenu unaishi na nani?
Na babu.
Umeona sasa mambo yako. Mimi najua kabisa wazee wa vijijini wa koloni, afu nakuja kwenu pale nimemfuata nani? Nimemfuata Kidawa. Yaani nakuaje kwaje, naanzaje anzaje? Kwa hiyo fanya hivyo basi, kama inawezekana ungeniambia kuna tatizo. Eh? Kidawa?
Babu, sijamkuta.
Nilikuambiaje swala la kusimama na mwanadamu? Na unajua fika kabisa ukisimama na mwanadamu kwa muda mchache unabadilika, unarudi katika umbile lako. Usinifanye nijutie kukufanya kuwa mwanadamu, na sitaki unichukie. Pita ndani.
Kaka, ongea na ndugu yako. Kwa sababu yule binti inavyosemekana familia yao sio nzuri kabisa. Na kwa jinsi nilivyowakuta inaonekana kabisa wameshajenga ukaribu.
Beni. Ina maana Beni amekurupuka kiasi hicho?
Ongea naye, mwambie achane kabisa na yule binti. Mimi nakwambia, na hata ukiuliza hapa kijijini hamna mtu asiyejua ile familia.
Na kwa kijiji cha Msongozi hakuna mtu asiyejua kina matatizo kiasi gani. Unaamini kwamba kwa jinsi ulivyoona ni watu wenye mahusiano kabisa?
Ndio hivyo kaka. Mimi nimekuja tu kufikishia, umwambie kama ndugu yako. Yaani kaa naye chini muelekeze, mwambie.
Inanihitaji muda. Nitaongea naye. Nitaongea naye, nitamuelewesha. Atanielewa. Hakuna mtu asiyejua kijiji cha Msongozi karaha zake.
Ndio hivyo kaka.
Bwana, haya, mimi ngoja nilifanyie kazi hii.
Hamna.
Haya, kila la heri. Baadaye basi. Haya.
Kijana, najua hunitambui wala hunijui na wala sikufahamu pia, lakini utambue unachosubiria hapa mimi nakifahamu. Sasa nakupa onyo au angalizo, hachana na mjukuu wangu.
Kama ni mtu wa kunisikia na kunielewa, utanielewa kwenye hiki. Kama ni mtu ambaye utakayekuwa wa kusikia na kupuuza, endelea kupuuza. Binti unayemng'ang'ania si mtu mzuri. Nimepata tu historia ya kijiji anachotoka na historia ya babu yake. Kwa kama kunielewa utanielewa. Aidha haya, endelea.
Swedi ndugu yangu. Kwanza moja nakanusha hilo la kusema kwamba mimi nimejenga mahusiano naye. Mimi sijajenga mahusiano na yule binti. Ingawaje tu nishaanza kujenga ukaribu naye. Na yule binti mwenyewe wanaokuletea wewe taarifa ni binti mmoja hivi anaitwa Kidawa, nimesikia sio ni wa kijiji cha chini huko.
Ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo.
Lakini mimi sikuwa na, nisikilize basi kwanza.
Ndio huyo huyo Kidawa.
Mimi sina mahusiano naye. Alafu kingine, mbona ile swala kama umechichamalia sana? Yule binti unamtaka?
He. He. Beni. Rafiki yangu kweli kukusaidia wewe kuepukana na tatizo imekuwa mimi namhitaji huyu binti. Hapana. Wema wangu tu ndo kukusaidia wewe. Historia ya babu wa huyu binti, historia ya huyo binti kutoka kijiji cha Msongozi, hana historia nzuri. Una kila sababu ya kuachana na huyo binti. Aidha kama utamng'ang'ania ukiona na kufaa, unayang'ang'ania matatizo. Sawa bwana Beni, aidha umwache au uendelee naye. Yaani ni ushauri wangu kaka ni huo.
Kuona maana gani unavyoongea hivyo?
Beni, nimemaliza na shughuli ya kumalizia hili banda hili. Aidha umwache uepuke tatizo, ubaki naye ubaki na matatizo. Kijiji kile kinaogopwa. Wewe endelea na ubishi wako ndugu yangu. Mimi nakusaidia wewe tu kiushauri.
Haina noma, sio mimi nimekuelewa.
Haya. Sawa bwana. Ila wewe kwa kuwa ni mbishi. Mimi umenikuta Beni. Beni, unajua mimi ndugu yako. Beni. Hey. Haya.
Unajua Kidawa nimeteseka jinsi ya kukupata. Yaani nimeteseka kweli kweli. Kwa sababu nimeulizia, nimeulizia. Nimeulizia mpaka nimeulizia jina lako. Kwa kina Kidawa wapi ndio mkutana na kabinti fulani hivi kadogo dogo. Ndio kakanileta mpaka pale. Sasa kuja nikawa naogopa. Nikamtuma yeye ndo kaja kukuita. Mimi plani yangu kabisa. Mimi nilikuwa nataka niondoke na wewe mjini. Yaani kama inawezekana mimi nataka nikaishi na wewe.
Hiyo ngumu.
Ngumu kwa nini sasa?
Na haitakuja kuwezekana.
Yaani kwa nini isiwezekane?
Basi tu mimi sitakwenda popote. Mimi siwezi kukaa mbali na babu yangu.
Kidawa. Yaani kwa nini isiwezekane? Huwezi kaa mbali na babu yako. Ina maana kwamba wewe utaolewa afu huyo mwanaume ambaye atakuoa atakuja kukaa pale pale kwenu.
Mimi sijui, lakini ni hivyo tu, mimi siwezi kukaa mbali na babu yangu.
Yaani ugumu unakuja wapi? Hebu niambie wewe. Unajua Kidawa muda mwingine ni huruma. Nimepata tabu, nimeulizia kote mpaka nimefika kwenu, lakini bado una huruma na mimi kweli jamani.
Sio hivyo. Mimi siwezi kukaa mbali na babu.
Unajua Kidawa kuchapa mguu kutoka juu kijiji cha juu kule mpaka kufika kijiji cha Msongozi hapa, unajua ni kipande kidogo. Nyinyi wenyewe ndio mmezoea, lakini sisi tushazoea mjini hapa na hapa, umepanda pikipiki, umepanda daladala, lakini mimi nimekubali kukanyaga yani mpaka huku kuja kukufuata wewe Kidawa. Nione huruma basi mwenzio.
Basi nikushauri kitu. Ongea na babu.
Wewe si mtu mzima sasa hivi unaweza kuongea naye tu kaambia bwana babu, mimi natoka naenda mjini. Hata unaweza kumwambia naenda, hata unaweza kumdanganya bwana naenda kufanya kazi. Unakuja mambo mengine mimi nitakamilisha tu taratibu taratibu.
Hiyo ngumu, kuna leo na kesho, hiyo ngumu. Na maana kubwa sana ninavyokuambia hivi.
Maana yako ni
Utakuja kujua baadaye. Lakini tunaomba nenda kaongee na babu.
mimi kuja kuongea na babu yako kwa kipindi hichi yani siwezi, ni ngumu. Au basi tunasafiri wote tunaenda mjini alafu unarudi.
Sio rahisi, sitaki kutafutia matatizo, sio rahisi. Nielewe hapo nilivyokuambia hivi.
Au wewe ndio unaniwekea kikwazo? Maana mimi sijaona hapo kikwazo kiko wapi.
Mimi naomba niende nyumbani.
Sawa, wewe nenda kaendelee kupika. Ila ningeomba nafasi tena ya siku nyingine nionane na wewe. Kama upo tayari.
Sawa.
Ni lini?
Siku yote mimi nipo.
Basi nadhani kesho kutwa mimi nitakuja. Nikija pale Ukiona tu mtu karusha jiwe limetua juu ya makuti pale kwenu, ujue mimi. Tarusha mara ya kwanza, usiposikia narusha tena. Kwa hiyo ukisikia tu kitu kimetua juu, ujue mimi hapa nimefika. Utakuja tutakutana pale afu tutaondoka.
Sawa.
Hivi wewe, silikwambia uachane na binti yangu, hutaki kunielewa. Sasa leo nakubomoa kichwa hicho.
Mama! Wewe Beni. Wewe vipi?
Nyoka.
Nyoka? Wewe Beni, wewe umechanganyikiwa nini? Nyoka mwenyewe yuko wapi? Wewe. Wewe una shida gani Beni?
Yule mwanamke ambaye ulinizuia nisiwe karibu naye sio binadamu, ni nyoka.
Ona Beni. Nilishakuzuia kuhusu huyu mwanamke. Tazama hiki kinachotokea sasa Beni. Lishakuwa tatizo hilo Beni.
Mama!
Nilishakuonya na kukukanya sana juu ya binti yangu na hukutaka kunisikia kabisa. Sasa ni jukumu lako la kumrudisha binti yangu katika umbile lake la kibinadamu. Na sichekeshi. Nilishakuzuia na kukukanya sana kuhusu binti yangu, hukutaka kusikia. Sasa nataka umrudishe hapa akiwa binadamu. Huo ndio msamaha wako, au umfuate hivyo hivyo umlete hapa.
Mzee wangu, mimi nimeshakiri makosa yangu, naomba unisamee baba. Mimi nitaweza kwenda kumkamata nyoka polini kule. Naomba unisamee mzee wangu, nimekubali nimekosea baba, nisirudie tena. Naomba unisamee baba.
Hiyo utajua wewe, utajua wewe.
Baba, mzee wangu, nakuomba sana sana sana. Huyu ndugu yangu alikuwa mjini, amerudi tu hapa, hakuniuliza chochote. Nakuomba umsamehe na mimi pia unisamehe. Tuko hapa tu kijiji jirani. Nakuomba sana sana mzee wangu. Naomba unisamehe sana.
Binadamu ni vigumu sana kuelewa.
Kuomba tuko chini ya ndugu yako mzee wangu.
Naomba unisamee mzee wangu, mimi nimekosa, nimekubali mzee wangu, mimi nimekosa, sirudii tena, Sirudii tena kweli tena.
Usifanye usichokijua kijana. Hebu tulia hapo kwanza. Kila! Kila! Ondoke. Ili ni onyo lako la mwisho. Tuingie ndani.
Beni, ngoja.
Niache! Niache usinishike. Swedi na kuheshimu. Kama mtu anakuheshimu na wewe jaribu kumheshimu. Wewe si ndio uliniita huku kaniambia kijiji kimebadilika? Sio wewe. Kataa blaza. Sio wewe. Mimi siwezi kuendelea kubaki hapa. Siwezi kuendelea kubaki kijiji kina uchawi namna kijiji kina ushirikina namna hii.
Shida yako Beni kitu kimoja tu. Ulikurupuka sana. Ulikuwa una kila sababu ya kuniuliza mimi nini unataka kufanya. Nilikushauri kufuata ushauri wangu. Hii ni mavuno ya ulichokipanda. Ila unatakiwa utulize akili zako. Ushatoa hela zako nyingi sana Beni. Fanya unachokijua, tubakie tukusanye mzigo.
Siwezi kubakia. Siwezi kubakia, mtakuja kuniua nyinyi. Nyinyi wewe tangu uzaliwe tangu lini umeona mtu anageuka kuwa nyoka? Au nyinyi ndio wote ndio nyoka tu wale wale? We nyoka?
Beni, mimi nakushauri uendelee kubakia. Hebu achana na hivyo vitu.
Koma, koma. Ishia hapo hapo. Yule mzee wako mwambie nimemheshimu tu, mimi simuogopi. Mzee ana mikwala kama nini? Tena mimi hapa nitarudi kwa ajili yake. Mzee ana mikwala kama mtu wa steps yule. Utasikia faini ya shilingi milioni 3 au kifungo cha miaka 5 au vyote kwa pamoja. Yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi sasa hivi? Walikuwa watu, atakuwa yeye bwana. Mimi siwezi kubakia hapa. Mimi naondoka zangu. Baki mwenyewe na ile mizigo kachukue, kula yeye vimbilo na familia yako.
Imekuwa ngumu kusikiliza ushauri wangu.
Blaza Beni. Blaza Beni. Yaani kaka hapa kwenye nimefanya kukimbilia. Sasa unaenda wapi ndugu yangu?
Yaani ndugu wangu mimi acha niondoke tu, alinikuta mazito sana. Wanja mimi nirudi mjini kwanza.
Kaka, haina haja ya kufikiria hayo. Mimi yote nimeshasimuliwa na Blaza Swedi. Lakini kaka, jaribu kufikiria mara mbili. Umekuja kufanya nini huku? Tushawekeza hela tayari sasa hivi.
Ndugu wangu, mimi nimekubali kupata hasara ya kila kitu kwa sababu ile ambayo limenitokea zito, mimi nitakuja kufa huko kwa sababu mimi nimeacha familia yangu mjini. Kwa hiyo mimi naona nisahau kila kitu, niache yote, sijali nimepoteza hela, nimepoteza nini, mimi acha niondoke sababu nitakuja kufa.
Kaka, hatuwezi tukakubali ikawa hasara. Yaani jaribu kufikiria mara mbili. Mimi umenipa hela ngapi nimeshasambaza huko tayari, kuna mizigo natakiwa tukusanye uondoke nayo uende ukafanye biashara. Sasa unataka tufanye iwe hasara ile hela yote tuliotoa? Jaribu kutumia akili kaka.
Unaenda wapi?
Babu, nimechoka maisha ya kubanobano.
Yaani unasubutu mimi kunijibu namna hii?
Ndiyo, kwa sababu nimechoka na tena ikiwezekana nirudishe kwa wazazi wangu.
Yaani wewe, mimi nimekuchukua ukiwa kinyoka kidogodogo, nimekulea mpaka umekuwa mkubwa, unasubutuje kunijibu mimi maneno kama hayo? Umesahau kama wazazi wako walikutelekeza? Walikuacha ukiwa bado mdogo sana wewe.
Kumbe, na ndio maana unanifanya nipo kama mtumwa. Sasa nisikilize. Mimi ndani sirudi na naondoka.
Kidawa! Kidawa! Tambua 90% ya uchawi wangu nimewekeza kwako Kidawa. Ah, huyu mtoto huyu.
Ah, Lina.
Ah, Swedi, mambo?
Safi, niambie.
Safi, kwema.
Nzuri, niambie.
Salama upo?
Ah, haonekani ndugu yangu.
Ah, nimekutafuta siku zote hizi.
Eti? Sawa, kwema lakini.
Kwema.
Aya, mimi niko hivi mara moja.
Ah, bwana msubiri kwanza. Hivi pale kwenu pale kuna ndugu yako sijui yule rafiki yako yule mgeni yule?
Nani Beni huyo. Beni ndio rafiki yangu sana yule jamaa.
Ah, anaitwa Beni.
Beni.
Sasa mimi yule ni mfanyabiashara eh?
Mara nyingi sana waga anakujaga kama hapa akija kijijini namsaidia kukusanya mahindi yake anaondoka.
Ah, sasa pale nyumbani pale nilikuwa kama na gunia mbili hivi.
Sawa.
Kwa sasa ni kama unahitaji labda tufanye naye biashara kama inawezekana.
Hapa cha umuhimu kwa sababu mwenyewe yuko chini kabisa kule ameshuka. Labda ningekupa namba zake kipindi unaenda hivi labda ungemtafuta.
Ah,
Sababu mimi nashuka huku nitachelewa kidogo.
basi hapo vizuri hapo.
Andika hapo. 0719 19 60 68
60. 6 8
mwisho 92.
92. Usema anaitwa nani vile?
Beni, yani wewe ukimpigia mbele tu bwana ndugu yako amenipa namba na mzigo huko huku, wewe muelekeze tu nyumbani kwenu pale.
Ana jina zuri.
Si bado mko pale pale karibu na kiwanjani? Ah, basi sawa.
Lakini ana jina zuri.
Bwana, hebu achaga mambo yako naye Lina. Lina wewe wao badiliki tu.
Haya bwana. Beni, samahani kwa usumbufu. Lakini pia utanisamehe kwa hichi ambacho nataka kukiongea. Mimi ndio nilomtuma rafiki yako Swedi aje kukupa maagizo yangu kama anahitaji kuonana na wewe. Lakini nashukuru sana kwa kunisikiliza na kuja hapa. Beni, mimi nimetokea kukupenda sana tangu siku ya kwanza nakuona pale kwa rafiki yako.
Samahani kwanza dadangu. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Lina.
Lina, okay. Lina, samahani. Nimekuelewa ambacho unakiongea na siwezi kupinga kwa sababu hizo ni hisia zako ambazo zinakuendesha ndani ya moyo wako. Lakini kingine ni kuombe samahani Lina. Hicho ambacho unakihitaji hakitowezekana kwa sababu kuna matatizo mengi yameshanikuta katika kijiji chenu hapa. Na sitopenda matatizo haya yaendelee kunikuta.
Beni, mimi nashukuru jambo moja tu kwa kukubaliana na ushauri wangu. Cha umuhimu yote yaliyokuwa yametokea ni sehemu tu ya kujifunza. Cha umuhimu kwa wakati huu kutokurudia ulikokosea. Baki tufanye biashara yako, mimi nitakusaidia bega kwa bega. Kokote tutaingia. Tutakusanya mzigo wako na utaenda. Ila usiarudie yaliyojitokeza.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu Swedi, nimekuelewa. Pia mimi nimepotezea hichi ambacho kimetokea, nimechukulia tu kama changamoto. Wanasemaga changamoto kama changamoto zingine. Na nimejifunza, nimejua jinsi gani ya kuingia kwenye miji ya watu, jinsi gani ya kuishi na watu. Pia namshukuru hata mdogo wangu Kulwa, amenipa moyo, amenifuata siku wakati nataka kuondoka, akaniambia brother, rudi. Ushapoteza hela nyingi, ushatupa hela nyingi kwenye mzigo, je ukiacha itakuwaje? Yote ya yote nashukuru. Lakini nimekumbuka kwanza. Alafu yule binti vipi rafiki yangu? Nani hiyo binti moja namuita Lina?
Ndio nimekumbuka. Unajua siku hiyo huko chini kule, nilikutana naye hapa chini hapa. Hapa kisimani. Ananiambia, bwana mimi na mzigo huko ndani, sio ya mjomba wake, sio nani yake. Nikamwambia, ah, sawa, haina shida. Cha kufanya nikupe namba za Beni. Huyu ndo mwenyewe bosi, mimi ingawa anatembea tembea lakini mwenyewe ndo bosi huyo, ongea naye na yuko huko chini.
Yule ana cha mzigo, ana cha nini rafiki yangu? Mimi sina nimekutana naye juu huku kwenye kinjia kimoja hivi, kama unaenda kwa kina nani, kwa kina Mduma njia ya juu hivi. Karibu na uwanja wa mpira pale. Oh, mimi sijui hii nimekupenda hivi. Hivi mtu kuna matatizo yote ambayo yametokea. Majanga yote ambayo yametokea bado anakuja kunieleza upuzi kama ule. Mimi siku nyingine bana mimi sitaki wape watu namba zangu ovyo ovyo bwana.
Kaka, inawezekana wewe ndo asali yao mjini hapa, kijijini hapa.
Hakuna cha sali. Ah ah.
Amna.
Ndio shakwambia hivyo.
Simkubalie kaka.
Mimi yani sitaki tena wape namba zangu. Yani bora mtu anifuate mwenyewe.
Beni, tuweke akili yetu kwenye sehemu hiyo. Nitakusaidia kwenye biashara.
Alafu mimi nilikuwa na wazo. Hivi kwa nini leo usiingie katika hii biashara? Kwa sababu hii biashara ndugu yangu ina faida sana. Hapa ninavyokuambia mimi mwenyewe mjini kule nimejenga kibanda changu kwa ajili ya hii biashara. Yaani safari moja Kupata faida ya milioni 2, milioni 2.5 hadi milioni 3 ni kitu cha kawaida. Hapo umetoa makato yote, si usafiri, nini, kuwalipa wananili, wapakiaji, kila kitu. Faida umepata hiyo. Kwa nini usifanye hii biashara ndugu yangu?
Beni, wewe ungekuwa mjini na mimi tuko mjini yote huku tungekosa mwenyeji. Mimi ningekuwa huku na wewe ungekuwa huku, wewe huku ungekosa mwenyeji. Sawa bro?
Ni kweli kabisa.
Mimi nishazoea kulima vijaruba vya mchicha, kulima hii kilimo vya mahindi vinatosha sana.
Ah, ngoja kwa niangalie mboga inafurumia hii.
Afu hiyo miogo.
Miogo tunakula ugali asubuhi asubuhi.
Angalia bwana hapo alafu.
Lizi. Lizi. Vipi mbona unakimbia hivyo?
Lina kagongwa na nyoka.
Kagongwa na nyoka?
Eh.
Yuko wapi?
Tumempeleka nyumbani kwao. Mimi nakupata mama yake shamba. Hali mbaya sana. Narudi sasa hivi kabisa.
Ah.
Beni, haina haja ya kunikimbia kwa sababu mimi sikimbiliki. Alafu nataka utambue kwamba mimi nakupenda sana wewe.
Kidawa, nini ambacho nakitafuta katika maisha yangu? Au kama vipi niue basi ulizike. Wewe si nyoka, nigonge uniue.
Beni, samahani, naomba kuongea na wewe.
Unataka kuongea nini na mimi?
Beni, najua kama umefahamu kwamba mimi sio binadamu wa kawaida. Lakini naomba nisamehe sana kwa sababu nilikuficha ukweli wa maisha yangu. Mpaka hapo sasa umekuja kujua kwamba mimi sio binadamu wa kawaida. Na mbali na hapo, mimi tangia tumeanza kujenga mazoea mimi na wewe, mimi nimetokea kukupenda sana.
Nawezaje kuishi na nyoka? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani tena Kidawa.
Basi kama hilo limeshindikana, naomba unisaidie jambo.
Kitu gani?
Mimi nimefungwa dawa na yule mzee. Yule mzee naishi naye pale nyumbani, mimi sio babu yangu. Na mbali na hapo, amewekeza sana ushirikina wake ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana uweze kunifungua dawa hii niweze kwenda kwa wazazi wangu na kuijua njia ya kwetu.
Hiyo dawa iko wapi?
Iko hapa mkononi.
Sasa kama ipo mkononi, kwa nini usifungue mwenyewe mpaka nikufungue mimi?
Mimi inanizuru.
Sasa kama inakuzuru wewe, hata mimi itanizuru pia.
Hapana, haiwezi kukuzuru.
Acha! Usifungue!
Beni, fungua.
Kijana, mshaniua kwa kweli, mshaniua tayari.